Tunafahamu kwamba wasanii nguli wa Bongo Flava, hapa nikimzungumzia ALIKIBA, King Kiba na Diamond Platnumz, ni miongoni mwa wasanii ambao wana bifu la muda mrefu sana sana sana, ambapo watu wengi walikuwa wanajiuliza hivi watu hawa wanaweza kupandana kweli mpaka mwisho wa uhai wao? Lakini basi maswali haya ikiwa yalikuwa yanakwaza sana mashabiki wa pande zote mbili, nikimaanisha mashabiki wa ALIKIBA na mashabiki wa Diamond Platnumz, kwa sababu wote walikuwa wakitegemea kwamba watu hawa wawili waje waungane na waweze watengeneze kitu fulani hivi hit song, ambapo hit song hii itawafanya mashabiki waweze kuenjoy ile chemistry ya ALIKIBA na Diamond Platnumz. Basi ikiwa ni maombi ya watu wengi ambao wanawazunguka watu hawa ama mastaa hawa wawili Diamond Platnumz na ALIKIBA. Lakini bwana, mambo yameanza kuwa vizuri, mambo yameanza kuwa vyema. Basi ni baada ya pale ya Diamond Platnumz kuwa miongoni mwa wasanii walioalikwa na kuhudhuria mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi CCM ambao ulifanyika Jumamosi Julai 11 mwaka 2020 jijini Dodoma, ambapo Diamond Platnumz ameongozana na wasanii wake wa lebo ya Wasafi nikimaanisha WCB, akiwemo Rayvanny, akiwemo Mbosso, akiwemo Zuchu, Queen Darleen, Lavalava, dansa wake Mose Iyobo, lakini na mameneja wake Mkubwa Fella, Babu Tale na Salam SK. Aidha ameonekana katika picha akiwa na Billnass na Marioo wakiwa Dodoma katika mkutano mkuu wa taifa wa CCM. Mbali na wasanii hao wengine ni msanii Mashairi Mrisho Mpoto na wengine kibao wakiwemo wa Bongo Movie akiwemo Dude na tasnia nyingine. Basi bwana, ikiwa hao wengine sisi hatuna tatizo nao, lakini kitu ambacho watu wengi wamekiongelea, lakini watu wengi wakiwa wamekitolea macho ni issue ya Diamond Platnumz na ALIKIBA, ambapo watu wengi walikuwa wanajua kabisa watu hawa hawawezi kukaa meza moja na kuongea chochote kabisa. Lakini tuikumbukwe kwamba ALIKIBA na Diamond Platnumz first time tuliweza kuona katika msiba wa Masogange, ambao ni yule mwanadada ambaye alikuwa video vixen ambaye alichezewa katika nyimbo ya Belle 9, ambapo alipofariki dunia tuliona kwamba waliweza kukaa pamoja ALIKIBA na Diamond Platnumz, ambapo Diamond Platnumz aliweza kumpa mkono ALIKIBA, lakini ALIKIBA aliufanya kama kugeuzia kwa hivi ili mradi tu mkono wake asimpe moja kwa moja. Basi kutokana na swala hilo wameweza sasa kukutana tena katika mkutano wa CCM kule Dodoma, ambapo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameweza kuunganisha ALIKIBA na Diamond Platnumz na kuwa pamoja katika tafrija hiyo pale Dodoma. Basi watu wengi wakiwa hawajaamini kitu kilichotokea kwamba wanaweza wakakaa pamoja ALIKIBA na Diamond Platnumz. Lakini bwana, sasa habari ndio hiyo, ALIKIBA na Diamond Platnumz wameweza kukaa meza moja na kuweza kusherehekea vizuri, na wote wakionekana wana furaha kabisa, na wote wakionekana wamependezewa ama wana enjoy kutokana na kuwa pamoja. Ni muda mrefu kabisa hatujawahi kuona Diamond Platnumz na ALIKIBA kuwa pamoja, lakini now time tumewaona wakiwa pamoja. Kusema za ukweli ni ishara nzuri kabisa kwa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia kwa ALIKIBA kuonekana kwamba inakuja kumaliza tofauti za watu hawa wawili. Na lakini pia Rais John Pombe Magufuli ameweza kusisitizia kwamba mnaonaje basi leo kumwona ALIKIBA na Diamond Platnumz kuwa katika meza moja. Ni jambo zuri kabisa ambalo watu inatakiwa watu wote wawe na upendo na wasiwe na vijisababu vya chini chini. Watu wote wapendane, tuijenge Tanzania yetu moja. Tanzania hii ambayo ni wote sisi ni Watanzania na Wote sisi ni ndugu, hivyo basi itakuwa ni jambo baya kabisa tukianza kuwekeana chuki wenyewe kwa wenyewe. Basi ikiwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ni rais wa kuigwa kabisa kwa kufanya kitu ambacho watu wengi wamekishindwa, kuwakutanisha Diamond Platnumz na Alikiba, ambapo kwa mara ya kwanza kabisa wameweza kuperform katika jukwaa moja la CCM pale Dodoma. Basi ikiwa mashabiki wote wa upande wote wawili wa Alikiba lakini wa Diamond Platnumz wameweza kufurahia sana kwa kutanisha magwiji hao ama mastaa hao wawili. Lakini pia kitu ambacho watu wengi wamekipenda vile vile ni baada ya Harmonize pia kuwepo katika kundi lile ambalo alikuwepo Alikiba na Diamond Platnumz. Ni wamefurahi sana kusema kweli mashabiki wa Konde Gang, Konde Music Worldwide, ambapo alipoona mtu mzima huyo Harmonize pia alikuwepo katika kundi hilo hapo la Diamond Platnumz, Alikiba na Nandy, ambapo watu wengi wamefurahi sana na kuona kwamba kusema za ukweli ni jambo zuri na ni mabadiliko makubwa katika tasnia hii ya Bongo Flava, kuona watu ambao walikuwa hawapatani, watu ambao walikuwa wana bifu kubwa sana, lakini now time tumeona wamekaa pamoja na kuweza kuenjoy tafrija ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Basi watu wengi wakisema kwamba hiyo inawezekana ikawa moja ya ishara ya kufanya kazi pamoja Diamond Platnumz, Harmonize, lakini pia Alikiba. Lakini pia vile vile ukiondokana na Harmonize, mtu mwingine ambaye alikuwa yupo lakini ikionekana kwamba alikuwa na tatizo na Wasafi WCB ni Nandy, Africa Princess. Basi alikuwepo pale pia, alikuwa karibu kabisa na Diamond Platnumz, ambapo kama utakuwa ulikuwa umeshuhudia utaona walikuwa pamoja kabisa na walikuwa wakifurahia. Basi ni kitu kizuri kabisa na watu wengi wamekipongeza kitu hicho na watu wengi kumsifia Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz ameonekana kuto kuvimba, lakini pia kuwageia sapoti wenzake na kuonyesha kufurahia kuwepo na Alikiba na Harmonize na Nandy. Basi ikiwa watu wengi wamesema bwana, hili ni jambo kubwa ambalo watu wote wanatakiwa kupongezwa, si Harmonize lakini si Diamond Platnumz, kwa sababu kitu alichokifanya kusema za ukweli ni kikubwa sana na ni kizuri sana, ambapo mashabiki wengi wamesema kwamba watafurahi sana baada ya Harmonize, Alikiba na Diamond Platnumz kuwa katika meza moja. Basi wanategemea kuona nyimbo ambayo inakuja kati ya Diamond Platnumz na Alikiba na Harmonize. Basi bwana, mashabiki always siku zote hawezi wakataa watu ambao wanawapenda, lakini hii imedhihirisha kumbe mashabiki wa Alikiba wanampenda Diamond Platnumz, lakini pia mashabiki wa Diamond Platnumz wanampenda Alikiba kutokana na situation ambayo imetokea. Tumeona hakuna mtu yoyote ambaye ameweza kuponda kitu ambacho kimefanywa na Rais Dr. John Magufuli kuwakutanisha Diamond Platnumz lakini na Alikiba na Harmonize, ambapo wameweza kukaa meza moja. Kusema za ukweli, tumeona mambo mengi ambayo yametokea, ambapo tulimwona Diamond Platnumz akiweza kucheza nyimbo ya Alikiba King Kiba, lakini pia Alikiba tumemwona akiwa akifurahia kumwona Diamond Platnumz akiwa akiperform nyimbo yake ya Baba Lao ambayo ilikuwa remix iliyofanywa kwa ajili ya kampeni za CCM. Basi bana, kutokana na mambo hayo yote yalokuwa yametokea, watu wengi wa Tanzania wote kwa ujumla, lakini pia mafansi, lakini pia wadau wa music mbalimbali wamepongeza sana kitendo hicho cha Alikiba na Diamond Platnumz kumaliza tofauti zao za muda mrefu sana. Basi baada ya hayo yote kutokea, watu wengi walikuwa wanaongea kwamba inawezekana pale walikaa kinafiki tu, lakini ilikuwa haina maana yoyote wala hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anafurahia kuwepo pale ambapo Diamond Platnumz na Alikiba na Harmonize walikuwa pamoja. Lakini bana, watu wamesema hapana, si hivyo, na mmoja kati ya watu ambao walikuwepo pale wamesema hapana, watu pale walikuwa wanaenjoy na watu walikuwa wanabadilishana mawazo Kuhusiana na muziki wao. Basi tulikuwa tunamuona ALIKIBA si mtu mwenye furaha akiwa karibu na Diamond Platnumz, lakini siku ile tulimwona akiwa na furaha kabisa na akionekana mtu ambaye yuko gudi kabisa. Basi ni kitu kizuri kusema za ukweli, ni kitu ambacho kinaongeza credit katika muziki wetu wa Bongo Flava na Afrika kwa ujumla. Basi una maoni gani kutokana na mambo kama haya ya ALIKIBA, Harmonize na Diamond Platnumz? Basi unaweza kushusha comment yako, lakini ukisisahau kusubscribe, kushare vile vile, utakuwa umetisha sana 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 sana.